Wazazi na wageni waalikwa, leo ni siku ya kihistoria kwa kituo hiki kwa kuwa ni siku ya kusherehekea mahafali yake ya kwanza. Ni wazi kuwa haikuwa kazi rahisi kwenu kuifanya siku hii ya leo ifanikiwe kama inavyojidhihirisha. Sote tunafahamu kuwa vituo hivi vya binafsi kwa kiasi kikubwa vinaendeshwa na ada za wazazi. Kwa hiyo hata haya ya leo tunaamini kwamba mna mchango mkubwa mliofanya, ndio maana tuko hapa tunasherehekea na kufurahi pamoja na watoto wetu. Ndugu wazazi na wageni waalikwa, kama mnavyofahamu, serikali ina jukumu la kulinda haki za mtoto, ikiwa ni pamoja na haki ya kuishi, haki ya kuendelezwa, haki ya kulindwa, haki ya kushiriki, haki ya kutobaguliwa, haki ya kuishi na wazazi na walezi wake, haki ya jina na utaifa. Kwa hiyo hizi haki lazima tuzizingatie sisi kama wazazi. Ndio maana hata tunaposikia kuna matukio yametokea, watoto wamepata shida, lazima wizara tuamke tufuatilie. Naamini wote mna ushuhuda kuhusiana na issue iliyotokea Geita. Mama ambaye aliwapa watoto wake sumu na yeye mwenyewe. Wizara ilitoa tamko, lakini waziri akaamka kwenda mpaka Geita kufuatilia. Sasa serikali tuna wajibu wa kufanya hayo. Lakini pia niwakumbushe wazazi kidogo hapa. Kama tunavyosema kwamba mtoto ana haki ya kuishi na wazazi na mtoto ana haki ya kutambua ndugu zake wa damu. Mara nyingi unaweza kumkuta mzazi anasema wa kike, mimi ndio baba, mimi ndio mama. Hivi inawezekana jamani? Haiwezekani. Lazima kuwepo na baba, lazima kuwepo na nani? Na mama. Kwa lazima mtoto afahamu wazazi wake wote wawili, na mtoto ana haki ya kuishi na wazazi wote wawili. Kwa hata kama mna mifarakano nyewe wawili, hiyo haimhusu mtoto wenu. Kwa sababu tusiwapandikizie watoto vitu ambavyo sio vya msingi ambavyo vitaleta mfarakano kati ya mzazi na mzazi, lakini kati ya mtoto na ndugu. Kwa lazima tulijue hiyo, ni sheria inasema hivyo, lakini katika malezi na makuzi ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu tukishaleta vurugu kwa watoto hao inawaathiri mpaka kisaikolojia na hata maendeleo ya mazima ya baadaye. Ili mtoto aweze kukua vizuri, anahitaji kutunzwa kwa kiwango kinachokidhi makuzi kimwili, kiakili, kiroho, kimaadili na kijamii. Mwenyekiti hapa amezungumza sana, lakini na mimi naomba niongezee, kwa sababu sasa hivi tunaona jinsi tunavyokwenda, maadili yamemongonyoka sana, jamii haina maadili. Sasa maadili yanajengwa utotoni. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi wazazi kuwajengea watoto wetu maadili mema. Wanapokuja kwenye kituo kama hiki waongezewe. Sasa wote tushirikiane kwa pamoja tuhakikishe kwamba watoto wanakuwa na maadili mazuri. Lakini pia kuna swala la watoto kukua, wanafika mahali hawajitambui, hawajielewi. Na wakati mwingine sisi wazazi tuna mchango katika hilo. Tunawalea watoto kama kuku wa broiler. Kweli si kweli? Mtoto anamaliza mpaka darasa la 7 mpaka form 4 hawezi kufua hata nguo yake ya ndani. Wapo hawapo? Mtoto akitaka kufua kichupi chake anamwambia acha utaloa. Akitaka kufagia anamwambia acha utakohoa. Sasa tunamkatisha. Life skills wanafundishwa kuanzia wapi jamani? Nyumbani. Na hata kwenye vituo vyetu tunasema nyie ni walezi. Kuna mtoto hapa akimaliza kula ana uwezo wa kutoa chombo chake na kukipeleka sehemu stahiki. Kwa hiyo walezi kwenye vituo tunaomba mtusaidie hilo. Akija nyumbani, akirudi nyumbani mzazi afanye pati yake. Akija kwenye kituo afanye pati yake. Mpaka sasa hivi kuna sisi wazazi hata unaweza ukasema unataka kutafuta handkerchief, huioni ulipoweka. Ni kweli si kweli? Unajikuta umemwaga kabati nzima huu unatafuta handkerchief. Lakini ni kwamba hatujaandaliwa kuanzia wapi? Utoto. Kwa hiyo naombeni tuwe makini katika malezi, kwa sababu tumesema mtoto unamlea katika njia zote. Akuwe vizuri kimwili, akuwe vizuri kiakili, akuwe vizuri kijamii, akuwe vizuri katika kila eneo la maisha yake ili awe mtu timilifu. Naombeni kukumbushia hilo. Na pia napenda niunge mkono mipango ya uongozi wa kituo kama ambavyo alisema mkurugenzi kwamba wanayo ndoto ya kuanzisha sekondari, shule ya msingi, lakini tunaomba msiishie shule ya msingi, ikiwezekana muende na zaidi. Ni vizuri sana mtoto anapopokea msingi Alafu ukamwekea na jinsi ya kuendelea ili asikatike mahali. Ndio maana tunasema hata malezi tunayotoa nyumbani, basi kuwa na muunganiko kutoka nyumbani kwenye kituo, akienda pre-primary, akienda primary mpaka juu, ili awe na utimilifu wake mzuri. Kwa hiyo kwa ndoto zenu hizo tunawapongeza sana. Naombeni tuwapigie makofi uongozi wa kituo. Sasa naomba nisiwachoshe sana kwa kuongea mengi. Ila mwisho niseme hivi, niwaombe wazazi tuwe karibu na watoto wetu. Wazazi tulio wengi tuko bize. Tunatoka ofisini, unaenda kwenye grocery yako, unatoka ofisini, unaenda kwenye famasi yako, unatoka asubuhi mtoto amelala, unarudi usiku amelala. Muda wa kukaa na mtoto hauna. Ndio maana unakuta mtoto anaweza akabakwa mpaka akaharibika, mzazi hujui. Kwa hiyo naombeni tuwe na ukaribu na watoto, simu zisiwe sehemu ya watoto wetu, kwa sababu tumeconcentrate kwenye kuchat na kuwaacha watoto walelewe na mahouse girls. Ninawaomba sana sana tuwe karibu na watoto. Unapofanya urafiki na mtoto wako hakufichi kitu. Lakini kama mtoto anakuja na kuambia kitu, anambia muulize dada, muulize kaka, muulize nani, hata kama kafanywa kitu kiovu hapo hata kueleza, kwa sababu huna ukaribu naye. Lakini naomba pia sisi kama wazazi tuwaombee watoto wetu, kila mmoja kwa imani yake. Kuna mtoto anaanza shule ana akili sana, anafika mahali anasema sitaki shule. Hata shuleni kuna mambo yasiyofaa. Kwa hiyo tuombee watoto wetu sana ili ulinzi wa Mungu uwe juu yao pande zote. Lakini pia tuwekeze vya kutosha kwa watoto wetu. Tunasema unapowekeza vizuri kwa mtoto wako unategemea uwe na matokeo mazuri. Ni sawa sana unavyojenga nyumba, usipoweka msingi mzuri, ikija mvua itafanyaje? Itabomoa. Yakija mawimbi yatapiga. Kwa naombeni kwa juhudi zetu zote tuweke msingi mzuri kwa watoto wetu. Mwisho kabisa, naomba niushukuru uongozi wa kituo, lakini pia niwatakie ninyi nyote kila laheri. Tunaelekea Christmas na mwaka mpya. Mungu awabariki na kuwatangulia katika kuingia mwaka 2022. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ndugu mgeni rasmi, kituo cha kulelea watoto cha Mirabel Daycare Center kilianza tarehe 1 Machi 2021 kikiwa na mtoto mmoja na baadaye akaongezeka mtoto wa pili, na tukaendelea kupokea watoto kila muhula na hatimaye sasa tumefikia idadi ya wanafunzi 49. Kati yao wa kike ni 25 na wa kiume ni 24. Kituo cha Mirabel kimesajiliwa na kina namba za usajili 1908. Kituo kinachukua watoto kuanzia umri wa miaka 3 mpaka 6. Madarasa yao yanaanzia madarasa ya toddlers hadi pre-unit. Na kituo chetu kina jumla ya madarasa 4 na kina vyoo 5. Ndugu mgeni rasmi, wazazi na wageni waalikwa, kituo kina wafanyakazi wafuatao. Tuna walimu 4, walezi 5, madereva 3, wapishi 2 na mlinzi mmoja. Kituo kimejitahidi kutafuta walimu na walezi wenye weledi na uzoefu mkubwa katika kulea na kufundisha watoto wa marika yote. Kituo kinaendeshwa kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zote za nchi. Na baadhi ya mambo yanayopewa kipaumbele ni pamoja na afya na usalama wa watoto. Kama ilivyobainishwa hapo juu kwamba kituo kina walezi wa kutosha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila wakati na kila mahala watoto wanakuwa katika uangalizi makini, lishe, malezi na maeneo salama ya michezo. Kituo kinatoa lishe bora kwa watoto kwa kuzingatia rika ya kila mtoto. Aidha, watoto wana mazingira mazuri ya kupumzika. Wanayo michezo mbalimbali inayozingatia umri wa kila mtoto kwa ajili ya kuwajenga kiakili na kimaarifa. Kituo kina magari matatu ambayo yanatoa usafiri wa door to door. Kwa hiyo mtoto anafuatwa mpaka nyumbani na anarudishwa mpaka nyumbani, na walezi wanahakikisha kwamba mtoto anakuwa amepokelewa. Mipango ya baadaye. Kituo kimejiwekea mipango mbalimbali kama ifuatavyo: kuanza ujenzi wa shule ya msingi ndani ya mwaka 2022, ambapo inatarajiwa hadi kufikia mwanzoni mwa mwaka 2024 shule ya msingi itakuwa imeanza.
Mpango huu unalenga kuhakikisha kwamba watoto wanaomaliza katika kituo hiki wanajiunga kwenye shule ya msingi yenye viwango vinavyofanana na kituo hiki. Tuna mipango ya kuendelea kuboresha mazingira na malezi bora ya watoto kwa kuhakikisha kinakuwa na michezo ya kutosha, walimu zaidi na wanafunzi zaidi. Kuendelea kuboresha maslahi na mazingira ya walimu, walezi na wafanyakazi wote kwa ujumla kwa kadri mazingira yatakavyoruhusu na Mwenyezi Mungu atakavyotujalia. Kuweka taratibu wa kubaini na kuendeleza vipaji vya kila mtoto sambamba na kuwajengea uelewa na hali ya kujiamini. Na kuifanya Mirabel Daycare kuwa moja ya vituo bora vya kulelea watoto ndani ya mji mkuu wa serikali. Ndugu mgeni rasmi, wazazi na wageni waalikwa, kituo chetu kimeweka mfumo mzuri wa mawasiliano baina ya uongozi wa shule na wazazi ili kuhakikisha kuwa jukumu la kusimamia malezi na makuzi ya watoto linafanywa kwa ushirikiano mkubwa kati ya kituo na wazazi. Pamoja na mafanikio haya, shule yetu ina changamoto kadhaa. Tuna watoto lakini pia tunahitaji tupate watoto wa kutosha na pia shule inahitaji kuongeza magari.
Shukuru uongozi wa Mirabel kwa kufikiria kuwa na kitu kizuri kama hiki, kutukutanisha sisi sote pamoja. Kwa kweli tumefahamiana leo wazazi, watoto tumekuwa tukiwasikia wanataja majina. Sasa leo tunaona kumbe huyu ndio baba yake, ndio mama yake na mtoto fulani. Kwa kweli ni jambo jema sana. Nisizungumze maneno mengi, nimeambiwa na nafasi ya kuzungumza mwishoni, lakini nirudie kusema tena, mgeni rasmi tunakukaribisha sana. Kituo chetu ni mahiri, kinafanya kazi vizuri sana. Naomba tuwapigie makofi uongozi wa kituo na shule hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, kituo hiki kimeanza nafikiri mwanzoni mwa mwaka huu. Lakini ukiona unaweza kusema ni kituo ambacho labda kina miaka miwili mitatu mbele. Hapana. Mimi ni mmoja kati ya mzazi ambaye nileta watoto wangu mwanzoni kabisa. Ni mazingira yalinivuta, nikasema acha nipeleke mtoto akakue. Lakini hatimaye kila leo naona mtoto anakuwa katika maarifa. Kwa kweli ni kitu cha kujivunia, ni kitu ambacho tunakuhakikishia shule yetu iko kwa viwango vya juu sana sana sana. Na kubwa, tumemsikia mkurugenzi akisema mipango ya baadaye. Naamini mipango hii yote ina baraka za serikali, kwa sababu hatuoni kituo kikirudi nyuma, tunakiona kikienda mbele. Wazazi kila leo tunawaambia wakurugenzi, mtoto hawezi kutoka hapa alafu aanze kutafuta culture nyingine. Tungetamani akitoka hapa ingie darasa la kwanza au standard 1 ya Mirabel. Na leo tumesikia kauli yao. Kwa kweli tuwapigie makofi makubwa sana uongozi, sababu kimekuwa ni maombi yetu na tunaamini katika hilo tutashirikiana na tutavuka pamoja kuhakikisha siku moja tuna shule kubwa kabisa ya Mirabel ambayo itapambana kitaifa na kimataifa. Mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa.